بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Safar mwaka 1440, katika darsa kitabu Sarih Sunna الإمام الطبري رحمه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita kusoma utangulizi aliyotanguliza al-musannif rahimahullah, na tukaanza kusoma sharh ya Sheikh Abdul Aziz Ar-Rajihi hafidhahullah, na tuendelea leo biidhnillah ta'ala kusoma sharh ya muqaddima. Qala الشيخ الراجحي حفظه الله قوله: الذي اختار الإسلام لنفسه دينا. قال: الإسلام هو الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة. Uislamu ni kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpwekesha na kutomshirikisha na chochote, tauhid. Walinqiyadu lahu bitaa, na kunyenyekea na kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtii. Fastaslama bimaana inqada, sema fulan istaslama, amejisalimisha na kunyenyekea na kukubali kufuata. Mithlu aljamali munqad wa mustaslim, kama mfano wa ngamia vile, kukubali kufuata na kujisalimisha kwa yule anayemmiliki. Fastaslama ay inqada wa dhalla wa khada'a, amejisalimisha, kanyenyekea na kujidhalilisha na kuwa na khudhu' na unyenyekevu kwa Mola wake. فالمسلم خاضع لله ذليل محب لله منقاد لأوامره. Muislamu jidhalilisha mbele ya Mola wake na kumpenda Mola wake na kujisalimisha kwa amri zake Allah subhanahu wa ta'ala. Bikhilafi al-kafir fahuwa ghayru mustaslim, kinyume na kafiri. Kafiri hakujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kunyenyekea na kufuata. Falkafiru imma mustakbir wa imma mushrik. Kafiri ni mmoja katika wawili hao, imma afanye kibri ya kumwabudu Mola wake au amwabudu Mola wake na pale ndani ya ibada yake hufanya ushirikina, huyu kafir. Fannasu thalathatu aqsam, Watu wako vigawanyo vitatu. Ukitizama makini utakuta wanadamu wamegawanyika vigawanyo vitatu. Alqismu alawwal muslimun mustaslimun lillahi wa munqadun khadi'un lahu. Kuna kigawanyo Waislamu waliojisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kujidhalilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haulai ahlul imani wal islam, hawa ni watu wa iman na Uislamu. القسم الثاني مستكبر عن عبادة الله ومستنكف. Kigawanyo cha pili ni wale ambao wamefanya kibri kutokamana na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia asema, wa amma alladhina stankafu, ama wale walioona uvunjifu na wakafanya kiburi, wastakbaru fayu'adhibuhum adhaban alima, basi hawa atawaadhibu adhabu iliyochungu ya kuumiza. Wala yajiduna lahum min duni llahi waliyan wala nasira, wala hawatopata pasi na Allah subhanahu wa ta'ala mlinzi wala wa kuwanusuru. Kwa hawa ni wale waliofanya kibri wakaona wao hawawezi kumwabudu Mola wao. Alqismu athalith mushrikun, kigawanyo cha tatu ni mshirikina. Abada Allah wa abada ma'ahu ghayrahu, huyu amemwabudu Allah lakini akaabudu pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala wengineo. Falmustakbiru walmushriku kilahuma fi nnar, wale waliofanya kibri na wale waliomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala wote wawili hawa motoni. Walmustaslimu huwa almuwahhidu wa huwa fil janna, na aliyejisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala huyo ndiye mtu wa tauhid na huyo ndiye mtu wa peponi peke yake. Waliobakia wale kafir, mustakbir na mushrik, hao ni watu wa motoni. Qala istidrakun, istidrak maana yake ni maneno ambayo ataka kumkosoa al-Imam At-Tabari rahimahullah, amfanyia istidrak. Qawluhu alladhi ikhtara al-islam li nafsihi dinan fihi ishkal. Hapa aliposema tu yule aliyejichagulia Uislamu kuwa kwa nafsi yake kuwa ni dini, huku amkusudia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Asema hapa kuna ishkali, yatatiza maneno haya. Min jihati anna ad-dina huwa ma yadinu bihi al-insanu rabbahu wa ya'taqiduhu. Ukiangalia katika upande wa kuwa dini ni kile ambacho mwanadamu ukifanya ni mfumo wa maisha yake kumwabudu Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, na kile anachokiitakidi mwanadamu ndiyo dini. Fallahu la yadinu li ahadin, Allah subhanahu wa ta'ala hakuna yeyote kuwa eti amwabudu, la, subhanahu wa ta'ala. Sisi wanadamu ndio tunaojichagulia nafsi zetu dini ya haki ambayo ni dini ya Uislamu. Mtu akachagua kuwa mimi nataka dini hii naifuata. Allahu huwa al-ma'budu bilhaq, Na Allah ndiye anayeabudiwa kwa haki. Wad-dinu ma yadinu bihi al-insanu rabbahu wa ya'budu bihi rabbahu, na dini ni ile ambayo mwanadamu amwabudu nayo Allah subhanahu wa ta'ala, kupitia ile dini amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. ولو قال المؤلف رحمه الله اختار الإسلام لعباده دينا أو رضي الإسلام لعباده دينا، نلو كما mwandishi angesema kuwa Allah ameuchagua Uislamu kwa waja wake kuwa ndio dini, ama amewaridhia Uislamu waja wake kuwa ndio dini, kama qala Allah Ta'ala, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakana aula, ingelikuwa ni aula zaidi. Allah semaje? Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Allah ameturidhia sisi Uislamu kuwa dini yetu. Fahuwa radhiyahu liibadi, kwa hivyo Allah amewaridhia waja wake hii dini, sio kuwa amejichagulia nafsi yake Uislamu kuwa ni dini, amewaridhia waja wake kufuata Uislamu. Au law anna almuallif rahimahullah qala ad-dinu indahu al-islam, ama lau kama muallif angesema kuwa dini kwake yeye Allah ni ya Uislamu peke yake, kama qala Allah inna ad-dina 'inda Allahi al-islam. وقال سبحانه ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. Mwenye kufuata dini isiyokuwa dini ya Kiislamu Allah hakubali kutoka kwake dini kama ile. Wadhālika fi haqqi man yabtaghi min al-makhluqin, hii kwa yule anayefuata isiyokuwa dini ya Kiislamu, anayekusudiwa hapa ni katika nani? Ni katika viumbe. Amma huwa subhanahu fahuwa al-khaliq, ama yeye Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye muumba. Wa huwa al-musharri'u wa huwa al-amiru wan-nahi, na yeye ndiye aliyeweka sheria na yeye ndiye anayeamrisha na kukataza subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kwa maneno haya atakuwa musannif kateleza hapa. Qala wa yumkinu ta'wil hadhihi al-ibara bi an yakuna al-murad alladhi ikhtara al-islam li'ibadihi wa amarahum bihi, au pengine tuweza kufanya ta'wili ya maneno al-musannif rahimahullah kuwa makusudio yake ni kuwa Allah amechagua Uislamu kwa waja wake na kuamrisha ufuate Uislamu. Walakin al-aula an yaqula alladhi ikhtara al-islam li'ibadihi dinan au alladhi radiya al-islam li'ibadihi dinan, au la angesema hivi Allah aliyewachagulia Uislamu waja wake kuwa ndio dini yao, au aliyewaridhia Uislamu kwa waja wake iwe ni dini yao, kama qala Allahu fi al-ayati al-karima al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dinan. Huo ni istidrak muhimu sana na mzuri na mahala pake. Jazakallahu khairan. Qala qawluhu فأمر به وأحاطه وتوكل بحفظه وضمن إظهاره على الدين كله ولو كره المشركون. الله تعالى أمر بالإسلام. الله سبحانه وتعالى ameamrisha watu kuufuata Uislamu. Amara bihi ibadahu, amewaamrisha waja wake kufuata Uislamu. وهذا يؤيد أن الأولى أن يقول اختار لعباده دينا. Na haya maneno yatilia nguvu yale tuliyotangulia hapo nyuma, istidrak ya kuwa aula angesema amewachagulia waja wake Uislamu kuwa ndiyo dini yao. Faqauluhu faamara bihi ay amara bihi ibadahu, akawaamrisha waja wake kufuata Uislamu. فالله أمر بالإسلام عباده وأحاطه وتوكل بحفظ هذا الدين. Allah ameuamrisha Uislamu kwa waja wake, kisha akauhifadhi Uislamu Na akatoa dhamana ya kuhifadhi Uislamu. Hii dini ametoa dhamana ya kuhifadhi. Fahadha ad-dinu baqin ila qiyam as-sa'a wa huwa mahfudhun bihifdhi masadirihi. Hii dini itabakia mpaka kitakaposimama kiyama, na imehifadhiwa kwa kuhifadhi sehemu inayotoka hii dini, nao nini? Quran na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah amehifadhi Quran na akahifadhi sunna ya mtume wake ambao ndiyo yenye kubainisha Quran, ili ibakie hii dini ila qiyam saa. Wa hiya alkitabu was-sunna, kile kilichohifadhiwa na Allah ni masadir ya hii dini, nao ni Quran na sunna. Qala Allah ta'ala inna nahnu nazzalna dhikra ay alquran wa inna lahu lahafidhun, sisi ndio tulioiteremsha hii Quran na sisi tutaihifadhi. Fallahu ta'ala tawakkala bihifdhihi ay takaffala bihifdhihi. Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe amesimamia jambo la kuhifadhi Uislamu. Kwa mpaka hapa tulipofikia tuona muqaddima wal-Imam At-Tabari rahimahullahu ta'ala na baadhi istidrak alizozitoa Sheikh Ar-Rajihi hafidhahu Allah ta'ala, kisha akasema wal-islamu lahu ma'nayan, Uislamu na maana ngapi? Mbili. Na maana hizo mbili tutakuja kusoma insha Allah ta'ala katika darsa itakayokuja. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.